Mpenzi msikilizaji, kama nikiwa mchambuzi wako wa kwanza kabisa kuchambulia mapenzi na ni mchambuzi wako Ally wa Tanga, leo nataka nikuchambulie na kukuhadisia stori ya kweli kabisa ambayo imetokea kwenye maisha haya ambayo tunayaishi, mpenzi msikilizaji. Stori hii inamhusu Simon pamoja na Herenaa. Lakini mpenzi msikilizaji, hii stori hii ni stori ya kusikitisha sana, na endapo utaisikiliza kwa makini, basi utasikitika sana na utajua kweli kwamba dunia hii inaweza ikakufanya mtu ukapoteza kile hata unachokifikiria na unachokitarajia katika maisha yako. Lakini kabla sijakuchambulia stori hii, mpenzi msikilizaji, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel zetu ili pindi tunapotupia vitu vyetu uwe wa kwanza kabisa kuvipata na utakuwa wa kwanza kabisa kupata vipindi vyetu tunavyotupia katika chaneli hii. Mpenzi msikilizaji, fanya jambo la kiungwana, bonyeza alama nyekundu, basi utakuwa umeshajiunga nasi na utakuwa wa kwanza kupata chaneli zetu. Mpenzi msikilizaji, stori hii ya Herenaa pamoja na Simon ilikuwa ni stori ya kweli kabisa ambayo imetokea jijini Dodoma. Mpenzi msikilizaji, Simon alikuwa ni mlimaji mzuri ambaye alikuwa analima vyakula pamoja na matunda pamoja na vitu mbalimbali katika shamba lake. Lakini mpenzi msikilizaji, alitokea kumpenda mwanadada mmoja alikuwa anaitwa Herenaa, lakini huyo Herenaa alikuwa ni msomi ambaye anasoma shule moja ya pale mjini Dodoma. Mpenzi msikilizaji, Simon alijitolea kumhudumia yule dada na kumsomesha, na wakakubaliana kwamba unisomeshe, nitakapomaliza masomo basi tutaoana na tutakuwa mume na mke. Mpenzi msikilizaji, Simon alikuwa ni mkulima, alipambana sana shambani huku akipata shida zote katika kilimo, akijikata zingine na jembe, wakati mwingine akiteseka na kuvuna mavuno, akiuza, anapeleka ada kwa yule mpenzi wake ambaye ni Herenaa. Na Herenaa alionekana akiwa anampenda sana Simoni na alikuwa akipokea ada na huku akimshukuru sana Simoni. Lakini mpenzi msikilizaji, wakati Simon anaendelea kupambana, alimsomesha yule dada kuanzia form 1 mpaka akafika form 6. Lakini mpenzi msikilizaji, Herenaa baada ya kufika form 6 akawa amehamishwa na kuelekea jijini Mwanza. Akawa anasoma chuo kimoja maarufu pale Mwanza. Lakini mpenzi msikilizaji, Simon hakukata tamaa. Mara kwa mara alikuwa akisafiri akimfuata Herenaa kule alipo Mwanza na kumpelekea matumizi mbalimbali pamoja na fedha za ada. Mpenzi msikilizaji, alikuwa kila akifika anapokewa vizuri na anaishi vizuri hata mpaka anaondoka anarudi tena Dodoma. Anaendelea na kilimo chake na kuendelea kupambana ili kumtafutia ada nyingine ili mpenzi wake asije akakwama katika masomo yake. Lakini mpenzi msikilizaji, kitu cha kusikitisha na cha kuumiza zaidi, Herenaa baada ya kumaliza kile chuo pale jijini Mwanza, ndipo alipoanza tabia ambayo ilimshangaza sana Simoni. Simoni alishangaa na kumwona Herenaa amebadilika ghafla, kila akimpigia simu Herenaa hapokei wala hataki kusikiliza chochote kuhusiana na yeye anapompigia simu. Simoni alijiuliza ni tatizo gani ambalo limetokea mpaka Herenaa anakuwa hapokei simu yangu. Mara siku moja akampigia simu na Herenaa alimwambia, tafadhali usinipigie, niko bize sana. Mpenzi msikilizaji, stori hii ya Simon na Herenaa inaendelea. Mpenzi msikilizaji, endelea kutufuatilia na kusubscribe channel yetu, utapata vitu zaidi kujua.